Je, unajua huduma ya kwanza na unaweza saidia mtu kwenye ajali? Ungana nami kwenye mafunzo haya ya huduma ya kwanza ili utakapojipata kwenye shida au upatane na watu kwenye ajali, utaweza kupeana huduma hata iwe kidogo aje, bado inaweza okoa maisha. Tutajifunza kuhusu utambulisho wa huduma ya kwanza. Na kwa majina naitwa Dorcas Wankuru. Na mimi ni mwalimu wa huduma ya kwanza na pia mwalimu wa matibabu ya dharura. Na leo tutaanza kujifunza masomo ya huduma ya kwanza kwa lugha ya Kiswahili. Na kila siku tutakuwa tunajifunza somo, kwa hivyo ili usikose au upitwe na somo lolote, tafadhali jiandikishe pia na pia finya hiyo kengele hapo chini kwa kando ili kupata ujumbe kila ninapofunza. Huduma ya kwanza ni muhimu sana maishani kwa kila mtu, kwa jamii ya taifa hii, awe mtoto, kijana au mzee, anafaa awe na mafunzo haya, kwani ni muhimu sana kwako, jirani yako, watoto, kanisani, msikitini, kazini ama hata katika pilika pilika zako wakati unatembea tu barabarani. Masomo haya yanastahili kuandaliwa darasani, hasa kufanya vitendo. Hata hivyo, ninaelewa kwamba hali ya kifedha ni ngumu, shughuli pia ni nyingi, kwa hivyo muda hautoshi kila wakati, watu wako mbioni kujitafutia riziki. Na ni kwa sababu hii ni nataka tujifunze machache hapa, na ninaamini kwamba ukisikiliza hadi somo la mwisho utaona umuhimu wa kutenga muda wako kidogo angalau uhudhurie masomo zaidi kwa hiyo shule au shirika lililo karibu nawe na ambalo linaruhusiwa kisheria. Kwa wakati fulani maishani, watu wengi watashuhudia au kuhusika katika ajali au dharura ya kimatibabu. Kujua jambo la kufanya, kuzuia au kusaidia wengine ni bora zaidi, na kama sivyo, kuitisha tu msaada wa dharura kunaweza okoa maisha pia. Hatua ya haraka ya kuzingatia utaratibu ufaao wakati unasubiri msaada wa kitaalamu kunaweza punguza uwezekano wa kifo, majeraha au ulemavu. Huduma ya kwanza ni hatua tangulizi ya kutoa huduma bora na haraka ambayo husaidia kupunguza maafa, majeraha na kuboresha uwezekano wa vifo, wa kupunguza vifo na husaidia kuimarisha jamii. Watumishi wa huduma ya kwanza wanahitajika kila mahali katika jamii ya kitaifa hii ili kuwasaidia waathiriwa kabla msaada wa dharura kufika au kufikishwa hospitalini. Mshtuko wa moyo ni hali inayoweza kuua kwa muda mfupi sana. Vivyo hivyo kufungika kwa mirija ya hewa, kuvunja damu kwa wingi au dharura yoyote ile yaweza kuua haraka sana. Kwa mfano, huduma ya CPR yaweza kudumisha uhai hadi huduma ya dharura matibabu ifike au hata mwathiriwa apate nafuu au hata apone. Kwa hivyo, wahudumu watangulizi waweza kusababisha kupona au kufa kwa waathiriwa. Kwa kifupi kuhusu tulioongelelea leo hii, la kwanza ni huduma ya kwanza ni muhimu sana kwa kila mtu. La pili, ni vyema kujisajili shuleni ili tufanye uzoefu wa vitendo. La tatu, maishani lazima tutapatana na ajali au dharura ya kimatibabu. Na la nne, ujuzi wa huduma ya kwanza waweza kuokoa maisha. Na la tano, kupeana huduma ya haraka kwa wakati ufaao inaweza okoa maisha. Na la mwisho, wahuduma wa kwanza wahitajika kila mahali kwa taifa nzima. La mwisho kidogo, wahudumu watangulizi waweza sababisha kufa au kupona kwa waathiriwa, usisahau. Na hapo ndipo tumefika tamati la somo la kwanza, na baadaye kwa somo la pili tutajifunza kuhusu eneo la mkasa na yale unayofaa kufanya. Hadi huo wakati, baki salama. Kwa heri.